Ya kutetea inayosema kwamba wanawake wasimame wahubiri katika kanisa. Nayo
Haya, niseme kuhubiri ni njia mingi ya kuhubiri, sio lazima usimame.
subiri kidogo, subiri, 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 sio maelezo. Ameuliza una aya inayosema andiko, sio maelezo, andiko katika Biblia. Maana sote tunaongozwa na kitabu cha Mungu, sio Biblia. Una andiko katika Biblia inayosema mwanamke ahubiri katika kanisa? Ndio swali hilo.
Andiko linasema mwanamke ahubiri.
Na inaitoa ruhusa.
Mimi najua andiko.
Andiko.
Sikia kwanza bwana,
Nafikiri sasa utakuja upande huu. Huyu rafiki yako kuna wakati umejadiliana na yeye na umesikia swali kutoka kwa Tito. Tito anataka wapi mwanamke ahubiri katika kanisa? Tayari ashaanza kigumizi, maana maneno naanza kataa kutoka, na ndio mwanzo, ndio msumari inaanza ingia. Kuna misumari 10, hiyo ni ya kwanza. Sijui zile zingine kitambo ingie itakuwa ukishakufa ama itakuwa vipi? Kazi kwako. Kwa hiyo nafikiri kazi kwake, ameulizwa na Tito, nafikiri umefuatilia, atoe andiko wapi mwanamke ahubiri katika kanisa. Mimi nakupa kipaza sauti, naenda pale nitulie. Haya, endeleza mkutano.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani leo ndo nimepokea ile namba leo,
Tuko na mwalimu
ile ambayo pia niliweka nini mbaya, address mbaya.
Yeritiano, rafiki yangu sana.
Niliweka address ya Nakuru alafu asiingiani hata postal address nilikuwa sina, vituko zangu.
Kwa kuwa muda wake ni mfupi sana kuwa hapa, na upatia just 5 minutes.
So baadaye
Yeriti, kwa kuwa muda wako ni mfupi hapa na mimi niko baada ya dakika 5 na kusikisha, mimi napanda kwa ajili ya nani.
utampira. Haya,
Kwa hivyo inshallah nafasi ni ya kwako Yeriti,
sawa basi.
Niko kwenye mkutano hapa.
just 5 minutes because najua unaelekea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Nimekuja Nairobi ghafla. Nimekuja kwa ajili ya kesi.
Ndo nashtuka kumbe upo.
Nimefunguliwa kesi, nimetoka sasa hivi Central Police tukiwa na Salim. Lakini alhamdulillah mambo yanaenda vizuri. Mwenyezi Mungu ataleta kheri, tufanyeni dua, tuseme inshallah. Nimetolewa, nilikuwa Northeastern, nilikuwa namshughulikia mamangu, nyanyangu yani. Alikuwa mgonjwa kidogo. Mara napata simu, unatakikana Central Police kesho. Nikamwambia mimi ilikuwa Jumamosi, nikamwambia mimi kesho siwezi kufika, lakini Jumatatu nitajitahidi. Nimefika, tumeenda huko, tumezungumza tulichokizungumza ambayo siwezi kuzungumza hapa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Vipi Mtanzania? Nani kauliza swali?
Kama jana.
Ehe.
Mwenye swali ni huyu.
Ameuliza nani?
Ameuliza Mgalatia mwingine hapa.
Na huyu Muislamu.
Huyu utamuuliza mwenyewe, huko siko.
Huyu Myahudi, huyu Myahudi.
Sasa kama si Muislamu, utaratibu mlitoa wapi?
Mi siko mwalimu.
Mnagonganisha watu.
Mi nasoma.
Wacha waulizane wenyewe. Sisi tuko kando.
Nyinyi mnagonganisha kanisa mbili.
Sio sisi mwalimu, ni wao.
Ni dini mbili.
Umeona eh? Wacha kwanza kabla tugonganishe kanisa, tumsilimishe huyu, alafu huyu tumuulize swali ya huyu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo tugonge yeye kwanza.
Kwanza tumalize yeye, alafu huyu tu.
Umesema kweli.
Ama Waislamu tuanze na nani? Tuanze na huyu. Tuanze na Tito. Mwenye swali kwanza aingie katika laini, alafu huyu mwingine tutamsaidia.
Ndio. Ndio amuingize yeye kwenye line pia.
Ndio sasa.
Haya.
Haya bwana Titus.
Wewe mwalimu, unajua Wakristo wamepotea, badala wache tuwarudishe kwa line, unaanza kusema ni nini shwari.
Waislamu takbir. Wakristo wamepotea.
Si wewe unaona wewe.
Wewe ni Mkristo?
Wewe huoni hii ni shida kubwa?
Na wewe sio Mkristo?
Nilikuwa, lakini wakati nilikuwa huko kuna andiko nilisomewa. Na naweza taka niwasomee.
Gani hiyo? Ehe.
Nataka nisomewe Ezekieli 12 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu amalize.
Tuende kwenye Ezekieli. Huyu kwanza tujue dini yake asilimu. Inga fadai. Hiyo lugha kubwa.
Hiyo lugha kubwa sana. Inga hapa. Anasoma andiko lake.
Inasema hivi, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba
Neno la Bwana. Ndio. Ndio. Naam.
iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaendelea na kusema, basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa mahamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Naam. Ndio. Ndio. Mpe.
Wakati nilikuwa huko, niliambiwa ile nyumba ambayo nakaa inaasi, na nikaambiwa ile jambo naweza fanya nilifunge tayari vyombo vyangu na niame mchana wakishuhudia na macho yao, na hivyo ndivyo nilifanya.
Aha. Aha. Nifunge vyo. Aha. Ndio. Ukahama.
Nikahama tu, sababu si ni nyumba iliyo asi.
Sasa wewe unashiriki nyumba gani kama hujahama huko?
Sasa ndio umekuja kwa pointi. Sasa nikakuwa Mmasii, ndio maana yake ni mti wa mafuta.
Ukakuwa Masihi. Ndio. Ndio.
Nikafuata mti wa mafuta, nikaacha watu ambao wanaasi wakiendelea kuasi.
Ndio.
Ndio maana umeona nimeuliza huyu jamaa, sababu kule wanawake ni kubarikiwa uinuliwe na wamevaa miniskirt zimefika huku, matako yote iko nje.
Asante.
Nikaona hiyo si nyumba ya Bwana, hiyo ni nyumba ambayo inaasi, na nikahama.
Ndio. Asante sana.
Ndio,
Naomba sana, hapa ni kwenye mkutano wa hadhara, lugha ngumu kidogo tunaacha.
ndio. Oh, ni sawa.
Sasa tunaenda huko sawa tu.
Ehe, ndio,
Tunaendelea, ukaenda kwa Masihi.
ndio.
Huyu Masihi anakuambia uende kwa nyumba gani?
Huyu Masihi. Haya, wacha nikupe andiko, kwa sababu before nikupe hiyo andiko, nataka niongee kitu
Twende.
Waalaikum salam, vipi?
imeongelelewa na huyo ndugu ambaye ametoka pale.
Au huyu utakuja kuongea naye. Mimi wewe umesikia nimepewa dakika ngapi?
Kuna kitu ndio nikupee, nataka kukupea ndio ya hiyo andiko yako tafadhali. Oh, sawa.
Usinipotezee muda. Tupe kwenye Masihi.
Nikisoma Mathayo 16 mstari wa 13, wacha nikuambie ndio isomwe.
Twende, iko hapo. Soma.
Pale naona Masihi aliweza kusema, aliambia Petro atalijenga kanisa na pepo za kuzimu hazitalishinda.
Aha.
Kwa hivyo nikaenda kwa ile kanisa ambalo lilisimamishwa na Masihi ambayo ilikuwa chini ya manabii na mitume.
Soma. Aha. Ndio. Hebu soma hiyo andiko.
Aya 16, 16 ngapi?
Hebu nikwambie, tunajua
16:13. Aya iko hapa 16:13.
19:13. Na uniangalie reference yake kabisa.
Anasema tuanzie 16.
Naam.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe. Ndio. Safi. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe
heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bar-yona. Ndio. Ehe. Ndio. Endelea.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Hiyo ni andiko ya ngapi?
Ya pili mwalimu, ya tatu.
16 10 na ngapi?
16 amesema tuanzie 16.
Ehe. Hiyo mwisho umesema wewe ndio Simoni Bar-yona na juu ya mwamba na juu yako ni 18, au sio?
18.
Rudia sasa, hapo ndo pointi yake.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nami nakwambia safi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Niko nayo,
Kwa hivyo hapo ndo ukaamini kwamba juu ya Petro imejengwa kanisa ya nani?
si juu ya Petro tafadhali, juu ya mwamba
Juu ya mwamba. Yesu anasema nitalijenga kanisa.
kanisa.
Hebu mpe huyo sasa nikufundishe kitu moja kwenye hiyo andiko. Ni 13:18, si ndio? Reference yake hapo, unajua kuangalia reference baba? Reference yake inakupeleka wapi? Nikufundishe sasa mambo ambayo yanakwenda. Inakupeleka 9:1 Mhubiri. Soma 9:1 Mhubiri. Reference yake andiko inakupeleka 9:1 Mhubiri. Twende vitu.
Haya, Mhubiri, wacha niipate mwalimu wangu. Kitabu iko wapi? Kuna Mithali alafu
Mhubiri 9:1.
Mhubiri 9:1.
Nasema
Nimeifikia mwalimu wangu Mhubiri 9:1 nasema hivi: na kwa ajili ya hayo yote
9:1 Mathayo ni Mithali.
Mithali.
Methali.
9:1 ndio.
Haya, ndipo hapo mwalimu wangu.
Nilikuwa na confirm hapa.
Methali 9:1.
Sikiliza reference yake hiyo nyumba inayozungumziwa sio ile Yesu anasema ijengwe. Hii nyumba nyingine tofauti. Ndio nataka nikutoe kwa hiyo nyumba. Wewe ni mzuri sana. Kama Biblia imekufanya ukatoka, ukaamua chukua vyombo yako ukatoka. Leo pia Biblia itakwambia toka. Naamini utatoka. Wewe kijana mzuri. Bwana Tito. Asante sana. Twende.
Haya, 9:1 nasema hivi Methali.
Ndio.
Hekima
Hekima
ameijenga nyumba yake,
ameijenga nyumba yake.
amezichonga nguzo zake saba,
Hii ndio reference inatupatia, inatuonyesha hii nyumba iliyojengwa ni gani. Endelea. Ameijenga, ameitengeneza nguzo zake,
amechinja nyama zake,
amechinja nyama zake,
amechanganya divai yake,
tena ameichanganya na divai yake,
ameiandalia meza yake pia,
ameiandalia meza yake pia mahali
amewatuma vijakazi wake, analia mahali pa mjini
safi. Ndiyo mahali palipoinuka
palipoinuka sana, kila aliye mjinga
safi. Kila kumbe tunaambiwa kwa hiyo nyumba unayokwenda, kila aliye mjinga uingie katika hiyo nyumba,
na aingie humu. Tena namwambia mtu
na tena amwambie mtu
aliyepungukiwa na akili anayo.
na nini mpe. Kumbe tunaambiwa kwa hiyo nyumba anaingia nani?
Anayepungukiwa na akili, mjinga.
Ambaye ni mji. Wewe umepungukiwa akili, nijibu tu kama nitulie.
Tulia hapo sasa. Umekuja, umecome to the point nani? Sikiza mwalimu wangu, katika hii Biblia imebeba kanisa mbili, sawa?
Ndio, ndio,
Kuna Bidi Zayuni na kuna Bidi Babeli.
safi,
Kwa hivyo hii maneno kama ni nyumba ya Bwana ambayo inaongelelewa pale, ujue kwamba kuna kanisa mbili na kuna hili ambalo linapoteza kundi.
Asante. Hii tunayoongelea ni ile ambayo Yesu alizungumza katika Mathayo, si ni kweli?
Hapana, si yuko huko.
Haya, mpe angalia reference. Biblia inakupea reference. Ikikuandikia inakwambia nenda katika Mithali hivi hivi. Ikikupea kwenye Biblia inakwambia ukitaka kuelewa zaidi nenda katika Mathayo 2:2. Inakuonyesha kuna kitu kinaitwa reference kwenye Biblia, Bwana Titus. Ukipata reference inakupatia namna ambayo inakuelekeza the same verse, the same maandiko inafafanua zaidi. Kama pale imekwambia inajenga nyumba, hapa imeshatuambia kwenye nyumba hiyo kuna divai, kwenye nyumba hiyo kuna watu ambao wanacheza, kwenye nyumba hiyo kuna sehemu palipoinuka patakatifu pa kuimbiwa, kwenye nyumba hiyo kuna divai, kwenye nyumba hiyo wanaingia watu walio wajinga, tena waliopungukiwa na akili. Sasa wewe kubali ukatae, ukweli uko hapo. Mpe aongee.
Umesema andiko imesema kunao watu ambao wamepungukiwa na akili. Unajua ni kina nani?
Sijui
Unajua kuna wale watu ambao hawafuati njia za Bwana.
kweli.
Hao watu wamepungukiwa na nini?
Wanaoingia, angalia, mimi sitaki tuende kama watu ambao hawana akili.
Sababu sikia, ehe, ndio
Nataka tuende katika kama watu ambao wamesoma Biblia. Biblia tumesoma Mathayo ikatuambia tuende kwa Mithali, sawa?
kweli,
Ikituambia tuende kwa Mithali, maana yake inatufafanulia Mathayo, si ni kweli?
ndio,
Na imetuambia kwamba hiyo nyumba ambayo wewe umefunga virago ukakimbia nyingine ukakuja kwa hii, kumbe nyumba ambayo umeingia ni nyumba ya kina nani?
ehe, ehe, hapana, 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 hapana,
Sasa mimi nataka nikupatie nyumba safi, nyumba nzuri, kwa maandiko kabisa, kwenye Biblia kabisa, tena kwenye kitabu ulichotoa Mathayo, tena kwenye aya uliotoa ya 13.
ndio kwa maandiko, kwa Biblia, sawa, ndio kweli, hiyo nyumba ndio nitaingia.
Soma sasa, sikiliza hiyo nyumba 13:53 Mathayo. Hapo hapo tunaenda.
13.
Wewe hatuendi mbali, wewe umesoma 18, 13:18, mimi naenda 13:53. Hapo hapo kwenye Mathayo.
Aya 13:53 nasema ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo
Ndio. Ikawa Yesu huyo huyo alipoimaliza mifano hiyo,
alitoka akaenda zake.
safi.
Alipofika nchi yake
Yesu alipofika nchi yake,
akawafundisha katika sinagogi lao.
mpe.
Anayo.
Hiyo ndio nyumba unatakiwa kufanyeje?
Unataka kunifinyia mahali ndugu amefinyiwa hapa, yaani mimi nitaweza, lakini hapana. Andiko imesema akaingia katika sinagogi, sikatai.
Nilipoanza nilisema lugha ngumu tupunguze.
Ndio, ehe,
Sasa Biblia
ndio, yes,
inasema Yesu alipomaliza mifano yake, kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha watu kwa mifano.
kweli, ndio, kweli,
Alipomaliza aliwachukua wale watu akawapeleka wapi?
sinagogi,
Kwa hivyo Yesu alipokuwa duniani kuna sehemu alikuwa anapeleka watu, sawa?
ndio,
Na alipokuwa duniani alisema kuna nyumba itajengwa, sawa?
Ndio.
Kumbe kuna nyumba ngapi?
Mbili.
Kuna ile Yesu alikuwa anapeleka watu na kuna ile ambayo imejengwa.
Kweli, ambayo inaingia
Ile ambayo ilikuwa inajengwa tumeambiwa ni nyumba ya watu wenye, asante.
ya watu wajinga,
Na hii ingine ambayo sio ya watu wajinga inaitwa nini?
sinagogi.
Mpe tueleze maana ya sinagogi.
Najua ni msikiti, hata imesomwa hapa.
Asante. Kumbe Waislamu takbir. Kumbe mimi na wewe ili tuwe na akili twende wapi?
Unaniambia tuingie msikitini kweli?
Sasa hivi. Na
Hivi
ukikataa kuna shida.
mwalimu wangu, tulia kidogo ndio unieleze hii maana ya kuingia sinagogi, ndio nikuje kuingia msikitini.
Ukikataa ndio. Ndio.
Lazima unieleze vizuri na kiundani ndio niweze kuelewa.
Unataka kuelewa nini? Niambie unataka kuelewa nini?
Sasa hebu niambie kitu moja. Pale Yesu akaambia Petro, nitajenga kanisa juu ya mwamba. Mwamba ambao tunajua, mwamba ambao alikuwa anazungumzia, alikuwa anaongea kuhusu baba yake wa mbinguni. Ni kweli?
Sio ukweli.
95:1 Zaburi.
Twende. Wewe unafikiri hiyo tuliisoma leo? Bwana Titus, usijali. Mwamba iliyo imara ni tofauti na mwamba uliojengwa kanisa juu yake. Nakupa bure. Sheikh Ali Gitonga ameshaingia. Naomba mmpatie kiti. Itakuwa sio heshima mwalimu anasimama, alafu sisi tunakaa. Wa alaikum salam. Karibu hapa sheikh wangu. Asoma baba.
Inasema hivi mwalimu.
Nimebakisha dakika 2 naondoka.
Inasema njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Safi. Mpe.
Ati njooni tumwimbie nani?
Bwana.
Bwana ni nani?
Bwana ni nani? Bwana ni wengi sana.
Iko najua Bwana ni wengi, lakini ile Bwana imeandikwa hapa, imeandikwa in capital letter.
Kwanza na kujibu swali, sio umeniuliza.
Kumaanisha no, tulia. Ehe.
Kwanza huyo Bwana anayeambiwa tumwimbie, hiyo ni Bwana chifu, sio Bwana Mungu.
Okay.
Mungu haimbiwi, Mungu anaabudiwa.
Nikupea andiko ingine ambalo inahakikisha kwamba ni Mungu.
Mungu anaimbiwa.
Tumwimbie Mungu.
Mpe hiyo Zaburi 9:13.
Zaburi 9.
Zakaria 10:3.
Haya, Zakaria.
10:3 nafikiri.
Wacha niipate mwalimu wangu Zakaria.
Zakaria 10:3. Mungu haimbiwi. Gavana, chifu na Ruto ndio tunamuimbia. Umeona eh? Mungu anaabudiwa. Sasa wewe ukimwimbia Mungu alafu unamuimbia chifu na gavana, utakuwa umewafananisha wote. Na Chebukati tunamuimbia.
Na Chebukati tena.
Alikitoka amesema niongeze Chebukati.
Zakaria?
Zakaria 10:3.
Haya, 10:3.
Ndio.
10:3 niko hapo mwalimu wangu, nasema hivi.
Tena hasira yangu
Hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami nitawaadhibu, nami nitawaadhibu mbuzi waume.
safi nami Tulia baba, nataka tena nyimbo hizo za hekaluni zitakuwa vilio. Nataka nyimbo hizo za hekaluni zitakuwa vilio. Hebu nenda 8:3. Uko 8:3.
Tuangalie Amosi.
Nenda Amosi.
8:3.
Naam.
Inasema hivi. Tena nyimbo za hekaluni.
Asante, nilikuwa nataka hiyo. Tena nyumba za hekaluni.
Tena nyimbo za hekaluni.
Tena nyimbo hizo za hekaluni ambazo unaenda kuziimba wewe
zitakuwa vilio siku ile, Asema Bwana Mungu.
asema nani? Mpe.
Anayo.
Kule tunaambiwa nyimbo hizo ambazo mnaimba huko hekaluni kwa ajili ya kumwimbia Mungu, siku ya kiyama itakuwa nini?
Ndio. Unafikiri hizi tunaimba ni zile za mbele mbele atawale? Nakuuliza.
Hata ziwe nyuma nyuma asitawaliwe. Zote tu, lakini zinaimbiwa wapi?
Zinaimbiwa hekaluni.
Na Mungu anasema siku hiyo zitakuwa nini?
Zitakuwa kelele. Ni tuseme ni kama kelele.
Zitakuwa vilio.
Vilio.
Na ukisikia inakuwa vilio, sio kwamba ni vilio kawaida, ni motoni, ndio maana unalia.
Ndio.
Sasa wewe unatakiwa kumwabudu Mungu, sio kumwimbia Mungu. Mungu asimami MCA kama Salim Deda.
Hata mimi sijasimama ba.
Haya, kazi. Mpeo kidogo ni Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wewe rafiki yangu Titus, karibu katika Uislamu.
Yaani wewe ni mzuri sana, ni shujaa tena.
Nakwambia tena, wewe uko na ukweli, unaamini Biblia, unajielewa, ni mtu ambaye anakubali kwa kusoma na kuelewa. Mimi nakupatia ahadi moja. Uislamu usiangalie unavyozungumziwa. Sawa?
Usiangalie Uislamu unavyozungumziwa. Mimi naapa mbele ya Mungu aliye hai. Ingia kwenye Uislamu, kaa wiki mbili, angalia elimu za Kiislamu ziko vipi. Ukipata kuna kitu ambacho ni kibaya katika Uislamu, mimi niko tayari tutoke na wewe katika Ukristo, twende huko.
Allahu
Ukipata Uislamu, mimi niko tayari twende kanisani na wewe, hata mimi nauacha. Ingia, angalia Uislamu, isome wiki mbili tu, tafuta, angalia kwa open minded, soma kwa haki, usisome kwa propaganda. Soma mwenyewe, ni mtu ambaye unajielewa. Huyu mwingine siwezi kumwambia hivyo kwa sababu anakaa pale kwa sababu ni jiwe. Wewe ni mtu ambaye umefungua akili yako, uko tayari kusoma. Soma Uislamu wiki mbili, elewa Uislamu, alafu sasa rudi kwa hiyo kiti.
Allahu
Wallahi wewe mwenyewe utakuwa unamlingania, unamwambia wewe unapotea huko wewe mwenyewe.
Allahu akbar.
Hiyo nakupea ahadi. Waislamu kweli uongo?
Kweli kweli.
Hiyo tu. Hata ukitaka usilazimishwe na mtu, kuja mwenyewe, nenda mtafute Salim. Nasoma, nipeleke mahali nisome wiki mbili hata moja. Soma tu, elewa Uislamu. Utapata the best thing ever in life. Wallahi utakuja kunishukuru leo na kesho kutwa. Utasema umenionyesha kitu cha maana.
Allahu
Wewe unafikiri wewe ni mbishi? Hawa walikuwa wanabisha hao mpaka wanatukana mama zetu. Hawa zama zao. Huyu kwanza, huyu achana, huyu kamtukana huyu sana. Huyu alikuwa anamtukana mashahidi wa Islamu hapa hapa, alikuwa anakaa kama wewe, sio mbali.
Na hao Waislamu mashahidi.
Alikuwa anamtukana wewe, anamwambia wewe ni mjinga, ujielewi, umepotea, unaenda moto. Yani alikuwa anajipiga kifua, lakini leo ako wapi? Amekaa hapa chini pole tena.
Allahu akbar.
Uislamu wewe unamnyosha, unaambia huyu haiendi hivyo bwana, sikia.
Amebaki tu Yusufu.
Umebaki, amebaki tu Yusufu. Haya, achana nao. Huyu vyombo zilikuwa zikifungwa, anapita nyuma anaangusha huyu. Alayhi salam. Anataka kusilimu. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Huyu hapa anataka kusilimu. Takbir.
Allahu akbar.
Ah, sijasikia tunakaribishana hivyo katika Uislamu Waislamu. Takbir.
Allahu akbar.
Ndugu yangu, habari yako?
Mzuri.
Unataka kuingia katika Uislamu?
Nimekuwa katika hali ya wizi hapa Majengo, nakaa na kwa nyumba moja, nataka mnisaidie na fea nitoke hivi, nisaidie.
Kongo wapishi. Kongo wapishi kufa mtu rafiki yako.
Haya, unataka tukusaidie na filamu, unataka kuwa Muislamu? Maana ushaanza tena ushaanza kuchomoa nyaya. Hata hatujaongea tayari.
Nataka kuwa Muislamu, nataka kusilimu kikamilifu, nakaa huko.
Allahu akbar.
Sasa niambie tu ukweli, maana hapa hata kama huyu Muislamu ukiniomba fea nakupea. Kwa sababu kuongea Uislamu usiingie na uongo.
Ongea tu ukweli.
Ongea tu ukweli, nipeni fea niende, tunakupea.
Hivyo tu.
Ama ukuje tu useme ukweli, nataka kusilimu ni silimu. Uislamu hatutaki uongo uongo, tupe ukweli.
Ndio.
Ndio kweli hapo hapo
Nataka kusilimu, alafu nimekaa na hiyo group kwa nyumba moja, sitaki majadiliano tena.
Allahu akbar.
Nataka baada ya kuniombea wokovu, kuna wale tumekuwa tumekuja kuniombea
hapo peke yake.
Waislamu takbir.
Allah.
Ah, Salim niko naye hapa karibu, nahisi yuko peke yake. Niko naye karibu sana. Umeona nilivyomshika? Yuko peke yake. Sema labda za juzi, za jana, tena hizo vitu nazo. Juzi ulipiga kidogo, si ndio? Hizo zingine zinabaki baki kidogo. Hapana shida. Nenda pale tutamke shahada kidogo. Patieni kiti pale aingie katika Uislamu. Pale kwenye kiti pale. Nenda pale.
Naam, karibu hapa.
Nenda pale asilimu.
Ile tukio nne.
Maana kusilimu tusimlazimishe mtu, au sio Waislamu?
Ya?
Naam.
Waislamu, kulikuwa na wakati katika vita Waislamu na wale makafiri wa Makureish. Tuko pamoja Waislamu?
Eh.
Sahaba mmoja alimpiga panga moja katika mshirikina. Baada ya yule mshirikina aliona wenzake wameshindwa, akaweka silaha chini akapiga shahada.
Allahu akbar.
Yule Muislamu akamuua. Wakakuja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, amesilimu kwa kuogopa panga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamuuliza, ulikuwa kwa kalbi yake?
Hapana.
Ulifanya makosa kumuua. Kwa hivyo huyu hatuko kwa kalbi yake. Yeye amesema anataka kusilimu. Sisi kazi yetu tutamsilimisha na tutajitahidi namna awezavyo atoke kwenye pombe.
Sasa.
Hebu mpatie maiki.
Haya nayo.
Unaona huyu amesikia anasilimu anataka kumchomoa mapema. Wewe tulia hapo. Hapo utajua inaitwa Eastleigh University. Alafu Waswahili wanasema akili ni nywele. Kubali kuweka nywele, utakuwa mwenye akili na utakuja msikitini. Unaitwa nani rafiki yangu? Nakuongelesha, unaitwa nani?
John Mutua.
John Mutua. John Mutua, fanya hivi. Fanya hivi. Wallahi sidhani kama naona mbali. Samahani lakini. Sema ashhadu
Ashhadu
ash Sema
Al hadu an la ilaha ilaha ilaha
ashhadu an la ilaha illa illa, sema tu illa, usiseme ilaha, sema illa lahu wa
ilaha ila lahu wa
ashhadu anna Muhammad rasulu lahi lahi.
hadu anna Muhammad Rasul mai lahi.
Sema nakubali kwa moyo na kusema kwa ulimi,
Nakubali kwa moyo na kusema kwa ulimi, hapana mola
hapana mola apasaye kuabudiwa
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah.
kwa haki ila Mungu mmoja Allah, na natamka kwa mdomo
Tamka kwa mdomo
na kuamini kwa moyo wangu
kuamini kwa moyo wangu na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu, takbir!
Allahu Akbar.
Ushakuwa Muislamu rafiki yangu.
Sasa tufanye nini?
Ndio.
Sasa mnisaidie nitoke hii area kwa sababu kuna mahali tumekuwa tukikunywa.
Oh, basi hakuna shida.
Tutaenda Machakos.
Kama kutoka hii area, hiyo ni sunna kabisa, ni mzuri. Sehemu ambayo umeharibu unatakiwa uhame, ufanye hijra, uende sehemu nyingine upate elimu ya dini ya Uislamu. Hiyo ni utaratibu tutakufanyia, wala usikuwe na wasiwasi. Hapo umeshafika nyumbani, sawa? Unataka jina gani ya Kiislamu?
Yahaya, hiyo John ni Yahaya.
Kasi.
Kasim.
Allah.
Takbir!
Allah.
Anasema yeye anataka Kasim. Ni vile Kasim leo yuko hapa eh? Kasim wewe unasikia? Mtu amechukua jina yako, mashallah ndugu yangu Kasim. Njoo hapa. Njoo hapa bwana Kasim. Njoo hapa, mpatieni kiti akae hapa. Utaratibu huo ambao unasema ya kutoka hapa utaelekezwa, shekhe tutamuelekeza hapa, alafu tumtafutie fare aweze kufika nyumbani kidogo. Basi hiyo utaratibu wote Salim. Hebu msikilie hapa.
Mwambie akaya.
Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu, hebu nione kwa ishara ya mkono. Mashaallah. Mashaallah. Tuweke mkono chini. Waislamu, wallahi tuko na uadui mingi, pamoja na wengine wanatoka katika sisi, wengine wanatoka nje, wengine wanatoka mbali, lakini Mwenyezi Mungu atustiri. Seme amin. Leo tumetoka kwenye trial, tufanyeni Fatiha kwanza.